Yetu mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwenye atakuwa tayari kutusomea na tusomea. Na mwingine atatutafutia Luke
Another person shall look for Luke.
D 15
Habakuki
D mstari wa kwanza kushuka.
Habakuki sura 2 mstari wake wa kwanza na kushuka inasema hivi:
Nitasimama katika zamu yangu
Tasimama katika zamu yangu,
na kujiweka juu ya mnara na kuangalia ile nione atakalo niambia na nitakalo mujibu kwa maneno ya kinywa, kwa maneno ya
manunguniko yangu. Bwana akanijibu akasema, andika maono na kuyafanya kuwa wazi juu ya mbao za mawe, ili yeye anayeyasoma apate kupiga mbio. Maana maono haya ni kwa wakati,
maana maono hayo ni wakati,
maana maono haya ni kwa wakati ulioamriwa, na itafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala hayatasema uongo,
haitasema bongo. Mungu asemake bongo, uyasubiri utayaona, haikawii.
hata hayakawii.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana keti. Mwingine tusomee pale tunasoma ku Luke D
We are going to read again from Luke 2.
Luka sura
anza mstari wa 15.
2:15 yake tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana.
Shuka ku 25 muda wetu.
Verse inasema hivi: na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu
Tazama. Pale Yerusalemu kulikuwa mtu mmoja jina lake Simoni.
jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki,
Usikie maqualifications yenye Mungu anapenda wewe na mimi asubuhi ya leo tukue. Alikuwa mwenye haki, mcha Mungu,
mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli,
akitarajia faraja, alikuwa na matumaini.
na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Tunashuka.
Shuka.
Naye alikuwa ameonya na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti
Naye alikuwa amemuonya na Roho. Amen. Ya kwamba hataona mauti. Jina la Bwana libarikiwe.
kabla ya, amen, kabla ya kumwona Kristo Bwana.
Kabla ya kumuona Kristo. Tunaweza achia hata pale.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema
The Bible says
ndio maqualifications za mtu wa Mungu huyu.
that the qualifications of a person of the Lord, that a person of the Lord,
Biblia inasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa akili.
sorry, the fear of the Lord is the beginning of all wisdom.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumcha Mungu ndio mwanzo wa akili.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Manake mwenye hamche Mungu
Meaning that that doesn't fear the Lord doesn't have wisdom.
hana akili. Ese tunakubaliana mimi na wewe?
Are we agreeing, me and you?
Juu ukaona mtu anasema alisoma, anaweza kuwa ni daktari kama ni lisansi, kama sijue maana za masomo.
Because when you say someone, they may have masters, they may be doctors and PhD, but
Lakini utamkuta huyo mtu kama amelewa, sasa utamkuta hata mfereji.
you will find this person, if they are drunk, you may even find them in the gutter.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana anakanyagia ile masomo yake yote.
Meaning they have stepped on all his education.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana kumcha Mungu ndio mwanzo wa akili.
Meaning to fear the Lord is the beginning of all wisdom.
Mwenye hana Mungu asikudanganyake na asikutishake.
Someone that doesn't have God, they should never deceive you.
Acha nikwambia kwamba ndio kilichokizikishaka Mungu.
Let me tell you.
Tunasema kwamba katika jangwa Mungu akauzia kaona watu wanamkamata Mungu ae.
That's why we say that in the jungle, he asked, how are you holding God?
Awakamate Mungu mvalere yenye Mungu anawapatia.
They don't hold him in the value that the Lord gives them.
Biko wanashusha Mungu.
They are putting him down.
Asema kajiona katika ile mji wanaenda peleleza, bakajiona kama vile mapanzi.
And they saw themselves in that place they had gone to take over. They saw themselves as grasshoppers.
Unaona kujidharau mtu.
You see, to take your...
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajiona mtu, unajiona sema mie mbele ya mtu niko panzi.
You see a person. You say that before a person I'm a grasshopper.
Unaweza ona watajiri wanajamu hii Uganda.
You may see a lot of rich people in this Uganda.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Isikutishe.
Let it not scare you.
Kuna venye Mungu anakuwekea wewe mtoto wake
There are some things that the Lord has prepared for you, you his child.
vya maajabu.
Things that are great.
Ukitii tu sauti yake
If you only listen to his voice, you will realize all those ones are coming to pass, and the Lord is lifting you, and you're becoming above them.
utashituka, bale wanaenda wanaisha, Mungu anakuinua wewe na unakuwa juu yao. Juu Biblia inasema kwamba anatoshaka mavumbini kwenye hakuna kitu, anakuketisha na wafalme.
Because the Bible says he brings people from out where there is nothing, and he makes you sit with a king.
Mungu anapendeka patie mtu ushuhuda.
The Lord always wants to give someone a testimony.
Ndio maana sasa unaona vyako vinakosa vile vinakaa au vinakataa.
That's why sometimes you see when your things are delayed, he wants to that when he works for you,
Anapenda wakati anakutendea aone kama hakuna force yako yenye ulifanya.
there should not be any kind of your energy that have been done.
Ajue tu hiyo kama hivi mimi napitia hivi
You just know that these things have gone through.
ni Mungu peke yake.
It's only God.
Tunasikia mjakazi wa Mungu anashuhudia.
We have had a servant of the Lord testifying.
Tunasikia kaka yetu anashuhudia.
We have had our brother testifying.
Huko dada mmoja tulikuwa tunaomba naye Goma.
There is some sister that we're praying together with in Goma.
Alikuwa anashuhudia.
She was testifying.
Asaka shindana na mloko yake, kidogo ampige hata.
She was fighting with her young sister.
Alitumanaka mloko yake sasa wewe niliuzie pie
She told her sister, go and buy for me something just to go with to Butembo.
ya kwenda Butembo. Sasa akamwambia utaenda kwa agence fulani.
And told the sister, you go to a certain agency.
Mloko yake akaenda akakutana ile kuile nani make mabio zote zinaisha ile agence.
And the young sister went and found all the tickets are done on the agency.
Akaenda kwingine agence ya pili akauza kwa bie.
And she went on the second agency and she bought a ticket.
Sasa nirudia kunyumba.
When she went back home,
Kufika kunyumba dada manake akawaka moto.
when she reached home, her sister was quarreling.
Kiloko amalize mloko yake akamwambia na hapa kwangu sitaki tena nikuone.
And she was telling her, I don't even want to see you here at my place.
Juu au nisikie mimi siendake na ile agence.
Because you don't listen to me, I don't use that agency.
Hii agence nilikwambia njoo agence na nibelaka.
If I say this agency, and that is the agency that I want.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kumbe ilikuwa mkono wa Mungu.
But she didn't know that it was the hand of the Lord.
Ile agence dada aliona tu hakuna tena vile inawezekana umwe aende tu basi ile asubuhi.
That agency, she saw like there is nothing else to do, but she went She found the bus of that agency had left, and that ticket she had gotten of that other agency, she entered that bus.
Akakutana ile bisi ya ile agence ilishaenda. Ile bie walimpatia ya ile nyingine ya agence akaingia mwile bisi. Sasa ile gari sasa ilienda.
So when that bus set off, where it was going,
Aseko ilikuwa inaenda ikakutana na babandi.
it found that they shot it, and not a single person got out.
Wakapiga hiyo masasi. Hata mtu mmoja kutoka ndani ya ile gari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Balikuwa mo 20 personnes.
There
Bote wakakufa, walikuwa watu 20.
were 20 people, and they all died in that.
Bote wakakufia mwile gari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ule dada alikia shuhudia akasema hivi, aseme kumbe Mungu aliona ya kwamba angali na mpango na mimi.
So when that sister came to testify, she said that God saw that he still had a plan with me.
Ndio tunazungumzia katika kitabu cha ya Luka.
That's what we speak in the book of Luke.
Mtu haezi kufa kama iko na ahadi ya Mungu.
Someone cannot die if they still have the promise of the Lord.
Ahadi ya Mungu inakuproteja.
The promise of the Lord, it just protects you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akakuahidia kitu, sherti vipande vishuke,
If the Lord promises you something, whatever happens, it shall come to pass.
kitatimia. Hata kama nitakwambia walifungaka maisha yako.
Even if they say that they tied your life, on Friday we say that today there are churches.
Njoo vendredi tukasema leo kuko makanisa. Nilikuwa mkanisa na mimi moja kama hii.
I was in a church,
Kanisa za combat spirituel.
a spiritual fight.
Combat spirituel leo ndio inavuma.
A spiritual fight, that is what is known today.
Usifate na vitu vinavuma.
Don't go to things that are known.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya.
If you're inside Jesus, you are a new being.
Banakuambia huko tena mtu wa malia ya kifamie.
They are telling you that you're not a person of the
Manake hii ndani yetu wanasema kitofu ndio wanakataka.
They say that the spinal cord that is cut, it is connected to that of Jesus.
Kitofu yako unapitaka na Juliana kia Mungu. Hauko tena kitofu kia barega bashi baina tuko kule.
You don't have the spinal cord of Babashi.
Tunakuwa wa Yesu.
You're Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa basi kutie mumalia sio unafungiwa.
Let them not tell you that you are tied.
Ndio unakutana watu kwa wanatembea ndani ya dhambi tu.
That is why you see people walking in sin, because they think that their lives have been tied.
Ase maisha yangu lishafungiwa. Hakuna mwenye anakufunga.
No one is tying you.
Okoka tu.
Just get saved.
Tia miguu yako ndani ya Yesu.
Just put your legs inside Jesus.
Mupatie fasi na nafasi ya kwanza.
Give him the first place in your life.
Utaona maisha yako inaenda barikiwa.
And you see how your life gets blessed.
Hata kama unapitia shida, hata kama unadharauliwa leo, kuna kwenye Mungu kuna kubeba.
Even if you're going through trouble, even if you're being undermined, there is somewhere the Lord is taking You.
Jina la Bwana Libarikiwe.
Amen.
Huyu dada akashuhudia akasema, atukali nilikosana na mloko yangu, lakini Mungu alisamehe.
This sister testified and said, I fought with my sister, but may the Lord forgive me.
Sasa kwa kitu kingine kenye Mungu anaweza kuzungumzia, we hautajua kama ni usemi wa Mungu.
There is something that the Lord may speak to you. You will not know that it was Jesus speaking.
Kusema ukomprendre au usikie usemi wa Mungu,
For you to understand God saying,
sharti uwe na Roho Mtakatifu.
you should have the Holy Spirit.
Wakati hauna Roho Mtakatifu, hawezi sikia kama ni Mungu ndiye anasema.
If you don't have the Holy Spirit, you will not listen if the Lord has spoken.
Mungu anasema kwa kila mahali yote ile.
The Lord speaks everywhere.
Sasa sharti kukua mtu wa kusikia Mungu anataka sema ni hii saa hii.
You just need to know when the Lord has spoken.
Kwa kitu kinaweza kupita, hautajua kama ni Mungu alitafuta ushikie baraka zako.
Something will just pass and you will not know that it is the Lord that wanted you to get your blessing.
Biblia inasema Simoni, inasema huyu Simoni alikuwa anamcha Mungu,
The Bible says Simon, he used to fear the Lord.
alikuwa anamuogopa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu mwenye kusimama katika msimamo, lakini alikuwa na ahadi juu ya maisha yake.
He used to fear the Lord. He was a servant of the Lord that was standing before the Lord. And he also had a promise upon his life.
Njoo pale tunasoma Biblia inasema hivi, aseme Mungu akamwambia Simoni, hautakufaka na uyamgusa Kristo.
And that's why we have read. The Bible says that the Lord told Simon, you shall not die before you touch Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uko unasikia ile ahadi?
Are you listening to this promise?
Hata kazeeka kakomaka kwa mtu mkubwa anazeeka, iko na chunga ile ahadi ya Mungu.
Even if he ages and becomes so old, he had this promise of the Lord.
Mungu aliniambiaka hivi, ndagusaka Masia mu mikono yangu hii.
The Lord told me that I shall hold the Messiah in my hand.
Hajui vitatokeaka wapi, lakini kwa kuwa alikuwa kuzamu yake, alikuwa kuzamu yake anakeshea maisha yake,
He didn't know where it would come from. He was on steadfast. He was on his steadfast.
alikuwa anachunga zamu yake.
He was waiting for his promise.
Aseme akaongozwa na Roho, ikamuongoza mpaka kukanisa.
And it says that he was led by the Holy Spirit. He was led until the church.
Alipofika kukanisa, Bikira Maria na Yusufu nao wanasema wanaenda waombee mtoto.
When he reached the church, the Virgin Mary and Joseph, they were also planning to take the child to be prayed for.
Wakati wanaenda muombea, bakakutanaga na huko kuhani Simeoni.
When they were taking the child, they met with this judge, Simon,
Asa alikuwa anaikala kuzamu yake, kama vile kitabu cha Habakuki anasema mimi nitabakia kuzamu yangu, nichunge kenye Mungu anasema.
seated on his place. As Habakkuk says that I will stay my steadfast, to wait for what the Lord will speak.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati Simoni alikuwa kuzamu yake, bakamleta Masia wa Mungu, bakamleta Kristo.
When Simon was on his steadfast, they brought the Messiah. They brought Jesus.
Alipofika ndani ya hekalu, Simoni akamkamata kwa mikono.
When he reached inside the temple, Simon held him on the hand.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ahadi ya Mungu inafanya nini?
The promise of the Lord came to pass.
Inatimilika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio mimi nakwambia kwamba ahadi inachungaka mtu.
And that's why we say that the promise waits a person.
Ahadi ni protection yako.
Your promise is a protection.
Tafuta sana Mungu akupatie ahadi.
Make sure that the Lord gives you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata na wewe pia unaweza jipatia ahadi kama kweli kuna Mungu mzima.
You should not give yourself a promise without the Lord, because
Juu kitu kinakiria maisha yako na ndio itafika ndani ya maisha yako.
it shall come to pass.
Ukajiona mtu akudharauliwa, maana yake ndio unakiria maisha yako.
If you think you are a person that is undermined, that means you're going.
Ukasema hii magonjwa siyapendi, yale magonjwa itaenda.
If you say that I don't want this sickness, that sickness shall leave.
Ukasema sipendi umasikini, ile umasikini itaenda.
If you say I don't want poverty, that poverty will leave.
Ukasema mimi sipendi madharau, ile madharau itaenda.
If you say I don't want being undermined, that undermining will leave.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uamuzi iko ndani yetu.
The decision is inside you.
Wakati Simoni amegusa Kristo hivi, aseme akamshukuru Mungu, akasema Mungu nakushukuru kwa neema hiyo unanipatia.
When Simon held the Messiah, he thanked the Lord. He said, God, I thank you for this grace that you have given me.
Uliniambia nitaona, siwezi kufa bila kuona Masia.
You said that I shall not die before I see the Messiah.
Asa leo mimi namgusa na mimi namuona.
And today I have held him and have seen him.
Kama sasa ni roho yangu unaweza ukaibeba.
You can also take my soul.
Acha nikwambia kwamba kuna venye Mungu atakufanyizia, kuna venye Mungu atakutendea mpaka utasikia unampenda tena Mungu kwa zaidi.
Let me tell you, there are some things that the Lord will do for you. There are some things that the Lord will do for you. And you shall praise the Lord beyond.
Utasema Mungu mwenye alikufataka, kama vile Daudi anasema, aseme jinsi nilivyoishi, nilikuwa kijana na sasa niko mzee, mwenye haki ya akili wake.
And you shall say, God, when, as David says, just as I have lived, I have been a youth, and now I'm old. A truthful person can never be left.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tembea jinsi Mungu anavyotaka.
Just walk according to how the Lord wants you to walk.
Tembea kumuogopa Mungu.
Walk in the fear of the Lord.
Ukatembea na Mungu kila itwayo leo, utakuwa na vingine kuna na kuepusha.
If you walk with the Lord every today, there are some things that will make you escape from.
Na hapo sasa utaenda naona vile vitatuma vile vinakusogeza kila itwayo leo kwa Mungu, na utasikia tena kumpenda Mungu zaidi.
And when you see these things, it will bring you closer to God. And you'll love Him the more.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi asubuhi ya leo, kwa kusema muda wetu, jua hakuna kitu kingine tukianza ile nani kusema kuiba muda.
Now this morning, just for our time, For the sake of time, the most important thing
Lakini kia muhimu tu ni kusema ujue kusimama katika zamu yako.
is that you should know how to stand in your.
Atuzungumuze vya mingi juu ya kusema juu ya nani ya Yesaya, nani mtumishi wa Mungu Hezekia.
We have not spoken a lot about Hezekiah.
Njoko tuligusia vendredi, tuingie pale sana.
That's what we spoke on Friday. We have not gone deep.
Lakini kindagusia tu kwa kumalizia pale.
But I request you as we finish,
Ukisoma ile Wafalme moja, Wafalme 2:20,
if you read First Kings, First, Second Kings 20,
inatuonesha sema huyu mfalme Hezekia
it shows us that this King Hezekiah,
bali muintimide.
he was intimidated.
Shetani asipointimida kaenda kwa maisha yako.
He was intimidated by the devil.
Kama uko na Mungu, usikuwa na intimidation hata moja kwa shetani.
If you have God, don't be intimidated.